You are now here with us.
Yes.
This is the Chizzi Podcast. My name is K. Rapture tuko naye hapa.
The scientist. Yes.
Now, what we do, we pick the hot stories and we kind of break them down and see where the truth is lying. Tuko na story hapa moja ya a very famous R&B musician globally anaitwa Usher Raymond. He has gone offline. There is no trace of his social media activity. Amefunga account zake, and this is after the revelation that Diddy had groomed him as a kid. Yeah, hapo ndio story za Diddy zimetufikisha, Rapture.
Hiyo ashapokea.
So sa kupokea sijui namaanisha je. Utatueleza tu pole pole.
Hiyo amepokea one. One good one.
Unajua hii kitu bado inanisumbua akili. I don't understand how a man can mess with another man. I don't understand.
Diddy is Diddy, bro. Diddy is Diddy.
Kwani yeye ndio nani?
Diddy is Diddy, bro.
Kwani yeye ndio nani? Yaani anaweza gongea Usher mlango amwambie ni aje.
Eh? Eh. Kuna mpaka rumors mpaka Obama ashapokea, wewe unasema nini?
Alafu sasa unakuja una why though? Sielewi.
Niliona hiyo story Usher, kutoka Diddy akue amebabambwe, kuna wasanii kadhaa wameingia chini ya maji. Usher ni mmoja wao, Pink ni mwingine, kuna ma CEO sijui ni wa kampuni gani, but unaweza check ma CEO kama wanne watano wameresign, wakasema mimi ile pesa nimetafuta nimetosheka.
Wameliza.
Ukishaanza kuona watu wamejitoa, itawalipukia mzee.
Hiyo kitu itawalipukia, wanajua. Na huyu Pink, how is Pink related? Anaingiana aje na Diddy hata?
Ah, si hizo mabash mzee, wote mpaka Jay-Z ako pale ndani buda, wote hizo mabash, because kuna ka clip niliona kalikuwa kanasambaa kwa TikTok.
Oh. Terendere. Yeah.
Ni Diddy alikuwa anahojiwa back in the, I think the 90s huko, akasema yeye bash zake alikuwa anabonga tu yani ile kibabi, you know when a girl comes to the party she don't leave, I have to lock the doors. So apparently party zake ukiingia ulikuwa umeingia.
Umeingia kwa den of yes.
And then akasema pia hakuna air conditioner, so hazina air conditioning, so watu wamesweat ndio watoe nguo.
Sitakufia huko ndani.
Reason yake ilikuwa ndio watoe nguo. So jamaa alikuwa namuoja namwambia eish, unajua ilikuwa inakaa comedy at that time in the 90s.
Yai. Bad boy for life inakaa ni kama ni funny. Sahii ni real.
Akasema them girls they have to remove them clothes and huo msee anamwambia are you serious?
Guy.
Lakini hiyo time since ilikuwa watu wako wanamjua,
Wanaona tu ni mse fulani.
lakini sasa hii tushammezea.
Sahii bad boy for life.
And then nani pia
Tuambie tu watu no clothes beyond this point. Ndio ikuwe consensual, usikuja kufungwa.
ambia watu ndio mtu kama mimi nikiingia
Niseme sijisikii na hii ama nataka hii.
bas, because mi bash kama hiyo siwezi.
Sio maujanja mingi.
Mi unajua siwezi ingia bash mmefunga milango.
Nani ataingia bash umefunga milango? Ataingia kufanya nini huko? Sasa potelea huko ndani.
Because mi zile miaka nimefika bash muka like 1 hour najito.
Unajitoa wasifunge milango ama
Juu watu wanakunywa, mi sikunywi, wengine wanavuta masigara. So and then pia miaka pia ke.
ushaboeka.
Unaona, sasa unaweza kaa mahali for like kuanzia saa 4 mpaka saa 11 asubuhi.
Party after party. Siwezi.
Huwezi toboa. Sasa huwezi toboa.
Hata kwa club huwezi nipata sasa.
Sasa hii imekulemea.
Hey, sahi unless maybe mtu acheze ngoma tatu hivi nne. Alafu ni hivyo ishi hapo.
Mi hata hiyo kelele ya speaker iko too much.
Iko too much. Kwa excess. Watu wana shout hapo hivyo.
Sasa hii ai.
Cheki vile nilikushow, oh mzee. Da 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 da. It's 7 o'clock on the dot. I'm in my drop top.
Kuna time nilikuwa nimeenda kwa club buda. And then there was this guy. As in ni fan wangu. Unajua fan huwezi muignore.
Yeah, Rapture.
Alikuwa anakula mogoka. And then club ilikuwa lit, iko na kelele.
Lit. Yes.
So anataka kuongea. Si unajua ile ku come close kwa buda jo, si masikio jo mzee, karibu block jo.
Oh, akukaribie. Alafu
Nilikuwa nasikia mogoka ziko ndani jo.
tulipitia hiyo maisha bara.
Kila saa niko mzee ni nini? Nikidu hivyo jamaa anaona kuna space ya kuweka mogoka ingine, anaendelea.
Ai, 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 ai.
So jamaa alikuwa kwa hii masikio, alinitemea mzee.
Ako sawa, atawacha.
Aliniosha na
Karibu tayanka chifuanze kujipanguza hivi.
so mi mwanini sahi but
Mwambie aliacha, mwambie awache.
Hapana, kama kuna kitu moja mi siambiagi wasee ni wacha pombe, wacha sigara, wacha miraa.
Hiyo niliwacha kuambia wasee. Na ilifika mahali mpaka karibu nipewe mangumi. Ilifika mahali ilikuwa ni serious. Unaambia jamaa anakuambia ni nini? Wewe ndio unanunulia sasa ina conversation inaanza.
Inakuwa ni inaweza kuwa tense.
Usiniambie. Kama umeokoka okoka kivyako nani? Usiokoke na maisha ya watu. Ambia bro.
So ambia wakunywe tu mpaka ile siku ya mwisho, usipoteze mafans.
In fact hata content yangu hakuna mwalimu guzia tu watu wachetei.
Yeah.
Hakuna mwalimu guzia because niliona it's very personal. Juu
Kina Usher unadhani walikuwa wanapigishwa pombe ndio maybe kama walifanya hizo.
Yeah. Yeah, definitely. Usher ashapewa kitu, Justin Bieber ashapewa kitu.
Justin.
Justin kwanza kana kalisukumiwa mzee Bolingo na Motema.
Hapana, hapana.
Uda mimi naona Justin, unajua wasi walikuwa watoi. Justin kalikuwa 15 years.
Justin bado ni mdogo.
Bado ni sasa ni mzae.
Justin ako miaka ngapi sasa? 20, 28.
We, ke, wacha mchezo bana. Akona ndevu mingi kushinda sasa.
Ndevu si uzee bana.
Ai, Justin sasa yako kitu kama 20 something.
20 something, bro.
25 hapo. Bro, ni 25 ama?
Huyo ni mtu mdogo.
Eh? Ai, lakini unajua
Justin Bieber, acha nione miaka yake hapa.
kama Diddy alimsherekea, then ni kitu bado iko fresh kwa mind because si kitambo sana.
Na mbona haja delete accounts?
Eh? Justin unajua niseme unajua Walami wanakuwa Walami si kama watu weusi.
Ni madko.
Walami anaweza make tu joke about kitu kama hiyo na msem black haezi ati, hey, you remember that guy man, he put it in my ass man, it was like lakini wase wa black mzee.
Oh. Oh Lord.
I remember kuna time
Justin Bieber ako 30.
ako 30. Yes, nimekwambia mzee. Wewe unaona ni kama juzi, lakini hiyo ndio ubaya watu wamekula miaka. Unaona ni kama 10 years ago ni juzi.
Na Diddy ana miaka ngapi?
Diddy sasa anaelekea kachwani. Because wanasema ile time alichukua Justin alikuwa 41 years.
Oh.
Sasa sijui ako, sasa ashafika 50, si ndio? Check out, ashafika 50 sasa. Sasa kwa 50 na kitu.
Wow.
Ako chwani?
Ako 54.
Yes. Unaona? Sinakwambia. Ni jamaa
Jina yake ni Love. Jina yake wanasema hapa Sean Love Combs. So keep it coming.
hiyo love ni AKA. Ama ni jina ya ID.
Ai. Tuachane na Diddy baadaye. Tuachane na Diddy. Tuachane na Diddy. Atajinyonga, tuache.